فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ni vitu gani vinavyotengua udhu kwa mwanamke? Aljawab, ma yanqudhu wudhu almar'ati kathirun kama anna ma yanqudhu wudhu arrajuli kathirun aidha. Jawabu ni kwamba vinavyotengua udhu kwa mwanamke ni vingi, kama inavyokuwa vile vile kwa mwanamme vinavyotengua udhu ni vingi. Wa alba'dhu yakhtalifu an alba'dhi fi hukmi almar'ati wa hukmi arrajul, na yako baadhi ambayo yanatofautiana kwa mujibu wa jinsia baina ya mwanamme na baina ya mwanamke. Minha ma yakhussu arrajula duna almar'a, miongoni mwayo yapo ambayo yanamhusu mwanamke kinyume na mwanamme, na mengineyo yanakuwa wanashirikiana wote katika kuwa hukumu yao ni moja katika kutengua udhu huo. Miongoni mwa yanayotengua udhu ni alhuduth, ni kutokwa na upepo, kwa maana kutokwa na upepo katika tupu ya nyuma. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allahu salata man ahdatha hatta yatawadda. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hakubali Mwenyezi Mungu sala ya yule ambaye amehuduthi mpaka atawadhe. Man ahdatha falyatawadda, mwenye kuwa ametokwa na hadathi basi arudi kutawadha upya tena. Hiyo ni sehemu katika mambo yanayotengua udhu. Lakini vile vile masul aura, kukamata au kugusa sehemu ya siri. Na katika hayo qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ayyuma rajulin massa farjahu falyatawadda wa ayyuma imra'atin massat farjaha faltatawadda. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mwanamume yeyote atakayegusa tupu yake basi na akatawadhe, na mwanamke yeyote atakayegusa tupu yake akatawadhe. Wayadkhulu fi hadha alhukmi aidan massu farji ghairihi au massu almar'ati farja ghairihi au ghairiha min an-nisa, na inaingia katika hali hii vile vile hukmu ya mtu kugusa tupu ya mtu mwingine. Bila shaka ikiwa mtu kugusa tupu yake mwenyewe inatengua udhu, je, vipi kugusa tupu ya mtu mwingine? Idhan massu farji alghairi kadhalika min nawaqidh alwudhu'i, kugusa tupu ya mtu mwingine hiyo pia ni miongoni mwa yenye kutengua udhu. Vile vile khurujul mani, kutokwa na mani, imma bilihtilami wa imma bilistimnai wa imma bilmudaabati wa imma biljimai. Vile vile kutokwa na manii, kutokwa na manii kunatengua udhu, na ndio maana hata yale mambo ambayo ni muqaddimati aljimaa, ni vitangulizi vya jimai, kama vile kuchezeana mume na mke au mtu kutamani tendo la ndoa, akitokwa hata na yaliyokuwa si manii, kama vile kutokwa na madhi, basi ni lazima atawadhe, lazima atie udhu tena upya baada ya kukosha farji yake. Imamu Ali aliuliza kumuuliza mtu ili amuulizie, kwa maana alimwambia mtu ili amuulizie, akiitwa Miqdad bin al-Aswad. Akasema Ali kumwambia au kusimulia tukio hilo ya kwamba kuntu rajulan madhaan, nilikuwa ni mtu mwenye kutoka na madhi sana kila mara. Fastahyaitu an asala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nikaona haya kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hukumu ya hilo. Akamwamrisha Miqdad bin al-Aswad ili amuulizie swala hilo, akamwambia kwamba muamrishe falyandhah dhakarahu waliyatawadha, aikamue dhakari yake na atie udhu, make aikoshe kisha baadaye atie udhu. Kwa hivyo kutokwa manii au madhi, hayo yote ni katika yanayotengua udhu. Kadhalika ilaju alfarji fil farji, Vile vile kuzamisha au kuingiza utupu katika utupu mwingine, bali hata kwa kugusa tupu, ncha ya tupu ya mwanamme kugusa tupu ya mwanamke. Na ndio maana zimekuja hadithi pia kuelezea swala zima la kutenguka udhu ikiwa mtu atagusa utupu wa mwingine kwa utupu wake vile vile. Hiyo ni katika miongoni mwa kutengua udhu. Kadhalika fi lmar'ati nuzulu dami lhaidhi au nifasi mimma yanqudhu lwudhu, vile vile mwanamke kutokwa na ada ya mwezi au nifasi. Wakadhalika yadkhulu fi hukmihima alistihadha, vile vile damu ya alistihadha ambayo inamtoka mwanamke katika hali ya kuwa na ugonjwa, hiyo nayo inapelekea kutengua udhu, udhu wake unakuwa haupo wakati ule. Kwa hivyo yako mambo kadhaa. Kadhalika ruaf, vile vile kutokwa na damu za puani, damu za mwina, damu ya mwina ikimtoka mtu, make damu ya pua ikimtoka mtu pia naye anakuwa ametengukwa na udhu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alqai'u warruafu yanqudhani alwudhu'a duna as-sala. Na katika hilo pia tuongeza jingine vile vile kulitaja kutapika, damu ya pua, arruaf, wakadhalika alqai'u na kutapika, haya yote yanatengua udhu. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alqai'u warruafu yanqudhani alwudhu'a duna as-sala, kwamba kutokwa na damu za pua na kutapika kunatengua udhu na hakutengui sala. Maana ikimtoka mtu hiyo katika sala anaweza kwenda kutia udhu pamoja na masharti ya kuzingatia ili sala yake isitenguke wakati ule, kisha akarudi kuendelea na sala yake au akaianza upya. Almuhimu kwamba kutoka damu za pua na kutapika kunatengua udhu. Fa idha falata bihima almusalli falyatawadda walyabni ala salatihi, vikimtokezea mtu katika sala yake basi anaweza kutoka kuelekea katika kutia udhu upya tena, kisha aendelee na ile swala yake. Lakini vile vile alqalas ni macheuzi, kucheuka. Kama mtu amekula pengine baada ya muda akajihisi kutoka kama aina ya chakula kinapanda katika koo lake kama gesi fulani, ikafikia tu akahisi aina ya uchungu uchungu katika koo lake, alqalas, hiyo pia inapelekea kutenguka udhu. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qaa au qalasa falyatawadha, mwenye kutapika au kucheuka basi atie udhu tena. Na hali kadhalika mambo mbalimbali yako mengine ambayo yanaingia katika hukumu kama hizo, na mengine yana ikhtilafu baina za maulama kama vile alkadhibu wanamimatu walghibatu, kusema uongo na kusengenya na kufitinisha watu. Hayo yote pia ni katika madhambi makubwa. Je, madhambi makubwa yanatengua udhu? Masala hayo na ikhtilafu za maulama, kama vile kusengenya au kufitinisha watu, masala yana ikhtilafu. Kwa jumla ni kwamba kila aina za maasi ni kuepuka kuyafanya, kwa sababu maasi yanaweza kubatilisha amali au kupunguza thawabu. Kwa hivyo hayo ni machache tu katika mengi. Kwa mukhtasar, namuhusia huyu muulizaji azidi kusoma katika vitabu vya fiqh ili kuweza kufahamu mambo mengine ziada, kwa sababu jambo la tahara jambo muhimu sana kuzingatia. Wallahu ta'ala a'lam.